Sana kwa kukutana tena kwa mara ya pili, lakini shukran sana pia kwa wewe umechagua Boss TV kwa channel ambayo unaitizama, lakini kipindi ambacho nakitizama ni Hustle Bora. Kama kawaida, mimi sijabadilika, ni ule yule mjanja Kaka Issa Mbanaji. Leo tena niko na mazuri ambayo nakuhusu wewe ambao unanitizama, mazuri ambayo naamini kwamba ukikaa kwa kutulia, kusikiliza kwa makini, najua nitakuwa nakujenga kwa njia moja ama nyingine kuhusiana na uuzaji wa matunda. Najua ni kwamba ni kitu kizuri ukakula kwa afya yako, ni kitu kizuri ambacho jenga kwa afya yako ya mwili. Lakini tukiachana na hiyo kujenga afya, kujenga mwili, kuna vitu ambavyo ukivizingatia katika uuzaji wa matunda unakuta kwamba ni biashara mojawapo ambayo inaweza kukufanya ukapata mkate wako wa siku. Ni moja ya biashara ambayo inaweza kufanya kwamba ikakujenga katika njia moja katika maisha. So nikaona itakuwa vizuri tupatane na Jackson tuweze kuongea kuhusiana na biashara yake ya matunda. Yeye anahusika utengenezaji wa fruits, kuchanganya matunda kama vile anavyochanganya. Ameniambia kuna vitu nimemwona akichanganya changanya, mimi sikuwa sijui ni nini, lakini najua wewe atakuwa anakuelezea, je, hivyo anavyochanganya vinasaidia nini mwilini na kwa nini anaamua kuvichanganya, na je, kwenye uchanganyaji wake ni vitu gani ambavyo anazingatia ndo anachanganya. Mimi nimekuambia naitwa Kaka Issa, lakini nataka nikushirikishe wewe ambao unanitizama kupitia kwa njia ya mitandao Facebook, Twitter na Instagram, ndo mahali ambapo tunaweza tukakutana, nitafuta @BossTV ama ukipenda @KakaIssa. Ukihisi kwamba safari ya Jackson imekujenga kwa njia moja ama nyingine na ungependa kumpatia shukrani, mimi nakupatia hiyo nafasi. So wewe niandikie chochote. Ukihisi kwamba una swali unataka kuliuliza, je, moja kwa moja mpaka ambako ndo mahali kwake kwa kazi ambako anafanya hustle yake inakuwa bora. Jackson ni mmoja ambaye anahusika kwenye masuala ya afya, lakini kwa upande wa matunda. Yeye ni mfanyabiashara katika biashara za matunda kama unavyoona mandizi, watermelon, pineapple, hiyo ni vitu ambavyo yeye anahusika kuvitengeneza. Lakini unajua katika biashara lazima kuna mahali ulianza. Hii yote kupata kujua pale alipoanzia mpaka pale amefikia, huna sababu ya kukosa kuangalia Boss TV, make sure kwamba Hustle Bora ndio kipindi ambacho unakitizama. Mimi nimekwambia anaitwa Kaka Issa, lakini pia itakuwa poa zaidi kushirikisha wewe ambaye unanitizama. Hii ni kupitia kwa njia ya mitandao, yani Facebook, Twitter na Instagram @BossTV. Lakini mimi naitwa Kaka Issa. Kwenye mitandao unaweza ukanitafuta kama Kaka Issa. Hapo ndo tunaweza tukaongea ukiwa una swali lolote kuhusiana na biashara hii ya matunda, ukiwa na kitu chochote ambacho unataka kuniuliza, labda pengine pia nipongeze kwa kile ambacho utaenda kukisikia, pia nataka nikupatie hiyo nafasi. So unapoendelea kutizama Boss TV, unapoendelea kutizama Hustle Bora, hakikisha unachukua simu yako unaingia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram @BossTV. Hapo ndo mahali ambapo tunaweza tukashirikiana kwa kila kitu, ama tukashirikiana kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha kwamba hustle inakuwa bora. Ni wewe unanitizama, unaandikia chochote ambacho unakihisi kwamba ukiniambia itakuwa vizuri. Nimekuambia niko na Jackson, lakini Jackson yuko katika harakati zake za kutengeneza matunda, kutengeneza fruits. Mimi sijui kama alikuwa anatengeneza nini, lakini acha tuende moja kwa moja tumsikie kulingana na kazi yake anayoifanya, alianza lini, amepitia nini mpaka pale amefikia, kitu gani ambacho anachojivunia. Maanake tunajua katika kitu ambacho tunakifanya tunahakikisha kwamba mwisho wa siku tunakuwa na ubora zaidi, ikiwa tunaweka kitu kwa meza, mwisho wa siku tunaweka mkono kwa kinywa. Jackson, inakuwaje?
Yes, naam. Mwananchi mwenzangu, mimi kwa majina naitwa Jackson ambaye nafanya kazi yangu ya kuuza matunda. Matunda haya nilianza tangia mwaka wa 2018.
Ngoja mwanzo kabla tufikie huko.
Aha.
Nimekuona ukitengeneza tengeneza, kukatakata paipai, ndizi na ilikuwa hizo zingine zaitwaje?
Kuna hapa kuna meloni, kuna ndizi, kuna cucumber, kuna beetroot na pia kuna avocado na pineapple. Pia Sasa nachanganya pamoja na itengeneza yani kama mixture ambayo ukila hata bila kula chakula chochote kile wajihisi uko sawa.
Hizo zote unazichanganya pamoja. Sasa inaongeza nini mwilini?
Hapa matunda kama melon inaongeza maji, matunda kama beetroot inaongeza damu, pineapple pia maji, paipai maji, pia ukikuja kwa ndizi pia inakupatia vitamini.
Nataka uangalie ile kamera pale, nikisema hustle unasema bora. Hustle, hustle.
Bora, Bora.
Hata wewe uko hapo nyumbani nikisema hustle unasema bora. Tunashirikiana kwa njia yoyote ile. So hustle unasema bora. So Jackson, hebu ulianzia wapi?
Naam.
Hebu nataka tuanze sasa. Ulianzia wapi?
Hii ni kazi ambayo nilianza nilipomaliza kidato cha 4 mwaka wa 2014.
Ambapo mimi pesa nilikuwa nayo ilikuwa kidogo sana, pesa ambayo ilikuwa ni 3,000 hivi. Nikaona badala ya kukaa nyumbani hivi hivi, na mimi ni kijana mdogo, acha tu nianze hii kazi ya uuzaji wa matunda, ambayo mpaka sasa imefikia kiwango kikubwa sana ambacho kimeweza kunipa riziki yangu hata kumpaka kujenga nyumba yangu ya karibia tu 57,000.
Ngojea mwanzo. Umesema ulianza na mtaji wa pesa ngapi?
Nilianza na mtaji wa 3,700.
Kwa hivyo 3,700.
700.
Ulianza kuchukua nini na nini kwanza?
Nilinunua tu crate moja ya ndizi, meloni 8 na tomato na pineapple 4.
Uliatoa wapi hayo matunda yote?
Matunda haya nayatoa sokoni tu pale Kongowea.
Siku yako ya kwanza kwenda kufanya kuchukua hiyo matunda. Baada ya kwenda kuchukua, mtaji wako wa kwanza kuweka kwenye hiyo ilikuwa pesa ngapi kwenye hiyo siku ya kwanza?
Ilikuwa ni 3,700.
Na baada ya kuuza ukapata pesa ngapi?
Baada ya kuuza hivi, mwanzo nilichukua siku 3 kuuza hizi, lakini nilifanikiwa kupata karibia 5,000 hivi 700 hivi.
Ambapo sasa ulikuwa umepata tayari faida.
Ambazo nilikuwa nimepata tayari faida ya karibia 2,000 hivi, ambayo ilinisaidia sana. Niliweza nikaenda nikaongezea ndizi mbili, ndizi nyingine mbili, mpaka saa hii naweza kuchukua kreti 2 ama 3 za matunda.
Na zote zaisha.
Zote zaisha baada ya siku 2 ama 3 namalizia.
Siri ni nini?
Siri ni moja tu, kuwa makinifu kwa kazi na kurauka. Rauka kwa kazi, kuwa makinika, fanya kazi yako bila kuangalia nyuma. Mchezo kando.
Umesema kurauka, wewe unaamka saa ngapi kwa kufanya shughuli zako?
Mimi kwa kawaida yangu huwa naamka saa 11 kamili. Nafanya shughuli zangu za nyumba, karibia saa 12 hivi natoka hivi naenda zangu shuleni. Nakuja nafanya kazi yangu, nikimaliza saa 8 hivi nafunga naenda shule kidogo, then narudi baadaye nakuja naendelea na kazi yangu.
Na unafunga kazi saa ngapi?
Nafunga kazi saa 3 usiku.
Wewe unajisikiaje ukienda ukichukua mzigo mpaka ukifika huku uje ukatekate, alafu labda pengine riski hiyo siku haikuwa vizuri, labda pengine haukuuza vile ulikuwa unatarajia?
Kawaida ya biashara huwa inakupanda na kushuka. Kuna siku ya kwenda hasara, kuna siku ya kunufaika. Sasa haya matunda haya unaweza enda uyachukue sokoni uyalete hapa, pengine yaharibika haribika hivi juu ya transport, pengine mengine yawe yamekwaruzwa kwaruzwa kidogo kidogo hivi, lakini baada ya kuuza unaweza pata umeenda hasara tu kidogo, lakini faida mara nyingi faida huwa mingi.
Ishatokea siku moja ukaja hivi ukaja katika ile harakati zako za kuwa kwenye mazingira yako ya kazi ukajipata hujauza hata kitu?
Iliwahi tokea lakini si sana. Si sana. Juu siku yenye ambayo si kuuza, yani siku yenye biashara ilikuwa mbaya kabisa niliuza 800 siku.
Hiyo haikukatisha tamaa?
Haikuisha tamaa. Sasa sisi kata tamaa juu ni kazi yangu nilijitolea kwa udi na mali kulifanya. Sasa sikuwa na kingine ningefanya. Ilibidi tu nijikaze.
Umesema 800 ndio uliuza kwa siku.
800 ndo niliuza hiyo siku.
Na ulikuwa mzigo umechukua na pesa ngapi ule mzigo wote?
Mzigo wote ilikuwa imenicost almost 4,350 hivi. Lakini sikufa moyo. Bado mali yangu ilibakia, ingine ikaharibika. Nikafanya mahesabu nikaona nimeenda choma ya karibia 1,100, lakini nilijikaza tu na baadaye kanirengeshea nikaendelea kazi yangu ya kawaida.
Kitu gani ambacho kilikufanya kwamba uhisi kwamba nafaa kuendelea kupambana?
Unaona, mi tangia nilipokuwa shuleni nilikuwa na ule moyo wa kutaka kufanya kitu ambacho kinanifaisha hasa sana sana. Kitu ambacho kilikuwa, yani kitu ambacho naona kinanipea faida ya pesa ya haraka haraka ambayo inaweza nisaidia kufanya mambo yangu.
Endelea.
Sasa ndio sasa nikaamua ile pesa niko nayo kidogo badala ya kuweka kwa nyumba inaweza potea ama inaweza tumia kivingine. Nikaona nianze tu biashara hii kidogo ambapo mpaka sasa hivi Mungu amenibariki imekuwa biashara kubwa.
Wewe ukiwa shule ulikuwa unafanya biashara gani na wewe ni mwanafunzi?
Mimi nikiwa shule sikuwa nafanya biashara, lakini ile pesa kidogo nilikuwa napewa nilikuwa nakuja naweka ile yangu kidogo ya pocket money nilikuwa naweka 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 mpaka sasa hivi. Nikasave mpaka sasa hivi nikakuja kufikia ile kiwango nilikuwa nayo, nikaona nianze biashara.
Ilichukua muda gani kusave hizo pesa mpaka uje ufungue biashara?
Nilianzia tu nilipokuwa kidato cha 4 kielekea tamu 3 hivi. Ndio sasa nilikuja nikaona, hai, pesa yenyewe natumianga hapa yenyewe ya matumizi ni mingi, ni mingi. Nikaona ngoja hii pesa nichukue tu ni save save kidogo, maybe nikitoka shule naweza kosa mahali pa kushikilia, alafu nitumie pesa yangu kunijenga kimaisha.
Haukula fees?
Haiwezekani. Sikula fees. Nilikuwa mtoto mtakatifu, sijakula fees.
Hebu tuambie ukiwa shule ulikuwa unapenda somo gani?
Mimi nilikuwa napenda ile inaitangwa hesabu.
Hesabu.
Hesabu na fizikia.
Hiyo nahisi kwamba hiyo hesabu imekusaidia sana katika hii mahesabu yako hapa.
Hesabu imenisaidia sana sana juu kama singejua hesabu sasa singekuwa na uwezo wa kumanage kazi yangu kidogo hii ambayo sasa hii naona inaendelea kunipa ujira bora.
Hebu hiyo katika hiyo mesa, hiyo hesabu ulipata ngapi?
Hesabu yangu, hesabu mimi nilitoka na A minus.
Umetoka ngapi?
A minus.
Hebu angalia ile kamera pale useme ukweli. Hesabu ulipata ngapi?
Hesabu nilitoka na A minus.
Wa. Jamaa nakwambia alikuwa anapenda hesabu akiwa shule, kitu ambacho anajivunia kufikia sasa hivi kwa sababu inamsaidia pakubwa katika hii biashara yake, inamfanya kwamba anaweza kupanga mahesabu yake vizuri. Kwa hivyo mimi nahisi kwamba wale ambao walikataa hesabu pia inaweza kuwa ni mchango mmoja wao wa kufeli hivi, lakini mimi naamini kwamba kutofanya vizuri katika shule sio mwisho wa kuendelea kupambana. Kupambana kila siku tunapambana. So nataka unielezee, unajua katika hizi biashara kuna kuanga na mambo mengi. Baada pale ndo umemaliza. Alafu sasa mzazi, kwa sababu ulikuwa umepita vizuri, ndio umeamua kwamba mimi nataka kufungua biashara. Mzazi wako alikwambiaje?
Mzazi wangu hakuwa na uwezo wa kunipeleka shule kwa huo wakati. Aliniambia yenyewe, mwanangu, kama umeona kuna kitu unaweza fanya at least ikupee ujira, ujisaidie kimaisha na pia usaidie ndugu zangu wachanga. Fanya tu, lakini bora usijiingize katika ujana na usijiingize katika raha. Kwanza kitu cha kwanza jua, alinioji mara mbili. Aliniambia raha, kifo, raha, kaburi. Na raha kuna kuendelea.
Hebu iseme vizuri, hebu nielezee vizuri.
Ukijiingiza kwa raha, unapata na vitu viwili. Either mauti ama kuangamia kwa pote. Hutaendelea kimaisha.
Hebu washauri wale vijana ambao wanakutizama sasa kupitia yale maneno ambayo uliambiwa.
Vijana wanaonitazama, ningewaomba tu wajue kitu kimoja. Ile kitu ambacho unachotumia kidogo, kile unacho kidogo, jua unaweza kitumia kukunufaisha na kukujenga kimaisha. Na haswa kwa wale wanaojiingiza katika mihadarati na dawa za kulevya, kusema tu ule ukweli, ndiyo ni wakati wetu wa kama vijana kujienjoy na kuburudika na kuserebuka, lakini tukumbuke pia kuna kesho yetu, kuna kizazi ambacho kinatutazama, kizazi ambacho kimetupia macho, ambacho kingefaa kutusaidia. Macho yetu, macho yake iko kwetu. Sasa itabidi tumejikaza.
Hiyo ni usia kwa vijana ambao wanatizama show kubwa, show ya Hustle Bora. Nimekwambia mimi naitwa Kaka Issah, lakini hii unaitizama ni Hustle Bora. Kama ni TV ambao unaitizama. Hustle kwa bora ni wewe uendelee kupambana, hustle kwa bora ni wewe uhakikishe kwamba unajituma kwa kile kitu ambacho unakifanya, lakini yote 9 10, Mungu pia ni kitu kikubwa. Tukimtumai Mungu, tukimwomba Mungu kwa kile kitu ambacho tunakifanya, itakuwa vizuri zaidi. Najua kufikia sasa hii story ya Jackson imekujenga kwa njia moja ama nyingine. Hizo ni baadhi tu ya story ambayo ametusimulia, lakini ametuambia ana mengi ambayo anakuhusu wewe ambaye unatizama. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba usiondoke, usibanduke. Tunapoenda mapumziko, tunaporegea, stories zinakuwa nyingi zaidi, stories zinakuwa zaidi ya zaidi vile unavyotarajia, lakini haitakuishia tu story. Hizi ni vitu ambavyo nataka wewe ambao unanitizama ziweze kukujenga kwa njia moja ama nyingine. So unapokaa nyumbani, unapotupia jicho Hustle Bora, hakikishe kwamba sharti inapokuwa moja tu. Unapochukua remote unaongeza volume, kwa sababu kile kitu ambacho Ana Jackson anaenda kukuelezea kwa 100% nahisi kwamba kitakufurahisha. Unajua mimi nimemwona alivyoniambia kwamba anahisi anataka kuongea na watu, mimi nilihisi kwamba mbona huwa anataka kuongea na watu. Nimemwangalia umri, tukiangalia hivi ni kama tunalingana hivi, lakini kwa kile kitu ambacho nimekifanya mimi nataka nimpatie hongera kubwa sana. Bro, kile kitu ambacho unakifanya ni kitu kingine kikubwa sana. Niona kama sitakupa hongera nitakuwa nakosea. Umeona unaonaje?
Hapo ni poa.
Yeah. So wewe ambaye pia uko nyumbani unaweza ukachukua simu yako ukaandika chochote.
Hapo ni poa.
Nikihisi kwamba nafaa hongera, una sababu ya kukosa kumpatia hongera. Tuache tu ile kukunja kidogo, tumpatie hongera kwa kile kitu ambacho anakifanya. So acha tuende mapumziko mafupi, lakini tukiregea tutakuwa tuna mengi zaidi ambayo yanakuhusu wewe unaitizama.